Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye YouTube channel yetu EddyMacks TV Trends. Tunakuenzi kama mtazamaji wetu na usisahau kusubscribe kwenye channel hii ambapo tunakuletea story moto moto kabisa. Wamfahamu John Kibera? Aliwahi kuwa mwizi mkubwa wa majeneza. Aliwahi kuwa mfungwa kwa kipindi cha miaka 3 katika jela ya Kamiti. Aliwahi pia fungwa katika jela ya Shikusa, kaunti ya Kakamega, kwa kipindi cha miaka 4. John Kibera sasa ni mhubiri wa Injili ya Yesu. Karibu umfahamu kwa undani. Hii ni EddyMacks TV, msimulizi na mwandalizi wa makala haya sio mwingine bali ni mie Edith Situma. Pastor John Kibera Nyathira amezaliwa mwaka wa 1972 katika mtaa wa Kawangware. Baba huyu wa watoto wawili Derrick na Jennifer ni mtumishi wa Mungu ambaye anahudumia tabia za kihalifu na kuongea na wahalifu wapate kubadilika, kwa maana hata yeye alikuwa mmoja wao lakini akabadilika. Mama mzazi wa John Kibera aliaga dunia akiwa kwenye umri wa miaka 9, akaachwa kwa mikono ya shangazi yake aliyemsingizia amemwibia shilingi 150 na kisha kumpeleka jela ya watoto kule Shikusa kwa muda wa miaka 4. John akiwa pale korokoroni alikutana na wahalifu wengi, lakini alifaulu kujifunza masomo ya ufundi wa mbao. Baada ya kumaliza kifungo chake cha miaka 4, aliweza kutoka pale nje akakutana na mtoto wa shangazie aliyempeleka korokoroni akifanya uhalifu, na ndiposa akamuingiza John pia katika kazi hiyo ya uhalifu. Wizi wa John ulianza Wangige akiwa katika kikundi cha uhalifu, nduguye akiwemo. Kazi yao ilikuwa ni kunyang'anya watu magari barabarani wakitumia bunduki. Punde si punde wezi wenzake waliuawa wote, huku yeye akiachwa na alama ya risasi kwa mguu kila mara ikiashiria kazi yake ya wizi. John baadaye alifanya uamuzi wa kuingia kwenye wizi wa majeneza na kuangaisha maiti baada ya kutembea katika mtaa wa Lang'ata na kuona vile watu wanazikwa kwenye sanduku za bei ya juu. Alitafuta jeshi la watu wa kumsaidia kufanya ile kazi ya kuiba majeneza waliofanya kazi vizuri sana. Bwana Kibera alisema changamoto alizopatana nazo kwenye hiyo kazi ni kuwa maiti zingine zilikuwa na kisirani kama vile za Wajaluo, Waluhya na Wakisii. Alisema alikuwa anaibia kabila la Wakikuyu sana sana, na ilikuwa sharti apokeze familia ya marehemu angalau pesa 10,000 kama maiti yao ilizikwa kwa jeneza ya 100,000 kuendelea. Katika mahojiano yake na vyombo vya habari, Kibera aliongezea, Biblia imesema kila mtu atavuna alichopanda. Ndiposa kila wakati akitaka kuiba jeneza alikuwa anapokeza familia 10,000, kwa maana alijua baadaye atavuna kwa kuiba jeneza. John Kibera alisema maandiko yamesema tulikuja duniani bila kitu na tutarudi mavumbini bila kitu. Huu mstari wa Biblia ulikuwa tu ni wa kumpea John kibali cha kuibia maiti kila kitu hadi mavazi yake. Aliongezea na kusema kuna maiti walipata amezikwa na 67,000 na akazichukua zote. John alifanya hiyo kazi akapata pesa mingi, akanunua magari ya kifahari na kujenga nyumba ya ghorofa. Siku moja John Kibera pamoja na kikundi chake walienda kuiba jeneza kule Lang'ata. Jeneza lilikuwa la milioni 2.3. Kwa bahati mbaya gari la kubeba lile jeneza lilichelewa kufika. Walibaki katika njia panda wakishindwa la kufanya.
Punde si punde, gari la kubeba magazeti la kampuni ya Nation lilitokea, kisha wakachukua usukani na kunyang'anya yule dereva gari, kisha wakaweka ndani jeneza. Wakidhani wamefaulu, walishtukia gari limegongwa risasi zaidi ya 15. Kumbe lilikuwa linatafutwa na polisi. John alikuwa amekalia nyuma na jeneza, wengine wote waliuawa. Yeye aliamua kuingia ndani ya jeneza akajifanya maiti. Katika harakati ya gari kushikwa, askari walilibeba lile jeneza wakapata kuna maiti. Askari wakiwa wamelibeba lile jeneza, John alilitwanga teke na kuchana mbuga, huku akiacha kila mtu akitoroka maiti. Hapo ndipo John Kibera aliamua kuyapeana maisha yake kwa Mwenyezi Mungu na kufanya uamuzi wa kuachana na uhalifu. Tunapozungumza sasa, John Kibera ni mtumishi wa Mungu zaidi ya miaka 15 sasa. Anawahubiria vijana kuhusu madhara ya wizi na kuelimisha wakae katika njia ya Mungu. Alisema watu wengi hawajawahi amini kwamba alibadilika, lakini yeye ndani mwake ni kiumbe kipya. John anawahimiza vijana waachane na uhalifu, madawa ya kulevya, watafute kazi ya kufanya ndiposa wajenge Kenya ya kesho. Bila shaka mtazamaji, tumefika mwisho wa makala yetu ya stori yangu. Wahenga hawakuogea nchi kavu waliposema hakuna refu lisilokuwa na mwisho. Shukran sana mtazamaji wetu kwa kufuatilia habari zetu za utendeti. Tuonane kesho majaliwa ya Maulana. Hii ni EddyMacks TV, nami nafahamika kama Edith Situma.